Hello guys, karibu kwenye application yetu ya Smart Huduma. Hii ni application ambayo unaweza kupata msaada mbalimbali wa masuala ya IT. Kama una tatizo lolote la issue ya IT, basi unaweza ukatembelea hiyo application, hiyo website, na unaweza ukasolve tatizo lako lolote kuhusiana na issue ya IT. Sasa ili kuingia hiyo website yetu ni lazima utembelee website yetu kuu, kwa sababu hiyo package ipo ndani ya website yetu kuu, ambao utaingia kwenye browser utaandika www.ajakaiict.net. Kiingia kwenye website yetu kuu ambayo itafungua hiyo ajakaiict.net kama inavyoonekana. Kisha utaenda kuchagua hapo hapo tu kwenye website kuu, unaweza ukatafuta huduma nyingi ambazo zinaweza kupatikana hapa, kwa sababu sisi ni watu wa IT, tunadili na vitu vyote vya issue ya IT. Lakini leo tunazungumzia issue ya Smart Huduma. Kwa hiyo utaenda kubonyeza sehemu ilikoandikwa Smart Huduma kwenye button hiyo nyeusi. Ukiklik Smart Huduma, basi itakupeleka kwenye kurasa yetu ya Smart Huduma ambayo tunaizungumzia leo. Sasa ikifungua hiyo Smart Huduma, utaona kuna huduma mbalimbali ambazo ziko humu. Kuna menu ziko pale juu ambao unaweza ukaangalia menu yoyote kutegemeana na huduma yako ambayo unaitaka. Lakini vile vile unaweza ukaona kuna habari mbalimbali ziko pale, kama hapa navyokuwa na browse hizo menu, unaangalia menu gani ambayo una shida. Kuna menu kama ya online, kuna menu kama ya PC and mobile, nyingi ziko hapo. Lakini upande wetu wa kushoto kuna menu vile vile za upande wa kushoto, lakini hizo tumekuwekea huduma mbalimbali pamoja na bei zetu. Na kama ni IT service, basi utaangalia unataka huduma gani. Uzuri wake tunahudumia popote ulipo. Kikubwa ni mawasiliano, au kikubwa unaingia kwenye hiyo page yetu, una click ile huduma ambayo unaitaka, itakupeleka kwenye sehemu ya chatting, utaweza kuchat na sisi, alafu tutasolve au tutakuhudumia hiyo huduma yako na utamaliza popote pale ulipo, yani sio lazima uje ofisini kwetu. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kuna listi za huduma mbalimbali. Unaweza ukatengeneza akaunti kama mtu ana shida kutengeneza brochure kwenye issue ya graphics, kama mtu ana shida kutengeneza website na vitu vingine vingi. Lakini vile vile kuna huduma kama ya issue ya study ambayo tumewasaidia wanafunzi. Kwa wale wanafunzi ambao wanataka kuangalia vyuo mbalimbali, wanataka kuangalia notes, wanataka kuangalia matokeo yani result selection, wanataka kuangalia course and description mbalimbali, maana kuna wanafunzi wengine wanajikuta description za course mbalimbali hawajui hiyo course nasoma ina maana gani, faida yake nini, basi hapo unaweza ukapata hizo. Lakini vile vile unaweza ukaenda kwenye freelancing and writing, tunaandika document mbalimbali kama memorandum na vitu vingine vingi unaweza ukavipata hapo. Unaweza ukaenda kwenye stationery, kwa sababu vile vile tuna stationery, tunahudumia stationery au tuna stationery ambao unaweza ukaipata bidhaa mbalimbali ukanunua kwetu. Kwa hiyo kuna huduma nyingi kwenye masuala ya application, unaweza ukafungua pale ukaona kuna huduma gani ambayo kwenye application, kama unataka kusajili kampuni, unataka kusajili business name umbrella, unataka kuomba mkopo vyuo, unataka kutuma maombi ya kazi, unataka kubuku issue yoyote, tiketi za ndege na vitu vingine vyote tunafanya. Kwa hiyo utapata vitu vingi. Kwa hiyo utaona kwenye kuna tips, tuna post tips mbalimbali za teknolojia, lakini vile vile utaona kuna news. Hapa unaweza ukasoma news mbalimbali, habari mbalimbali ambazo zilizotumwa na watu, ila hata wewe unaweza ukashare habari yako, lakini ihusiane na masuala ya teknolojia ya IT. Kama hapo unaweza ukaandika title, unachagua category ya hii habari yako, unaandika habari kidogo, anasema isizidi 200. Alafu una paste ile linki ya ile habari kwa urefu zaidi. Kwa hiyo source ya habari basi utapaste hapa linki. Unaweza ukashare hiyo habari. Habari unavyoposti basi hakikisha inakuwa iko sahihi, lakini vile vile inaweza kawa ni muhimu kwa msomaji.
Kwa hiyo na ndio maana unapoposti habari basi tutakuwa tuna approve ile habari yako. Lakini vile vile ukija hapa kuna hizo tunaita ni maswali ambayo yaliyoulizwa na wateja wetu mbalimbali. Tunakushauri ni kwamba kabla hujauliza swali lolote, sisi hujatuuliza, basi upitie haya maswali mbalimbali, huenda labda kuna jibu ambalo utakalopata hapa kabla hata hujatuuliza. Kwa hiyo unaweza ukasearch kama unahisi kwamba utachukua muda mwingi sana, basi unaweza ukaingia hapo ukasearch ili kuangalia swali lako kwamba je, lipo au halipo. Lakini vile vile hapa chini tunaona kuna YouTube account mbalimbali. Tunakuruhusu na wewe vile vile kushare account yako ya YouTube ikapita hapa chini. Unaweza ukabonyeza hapa kwenye add new, alafu ukaweka channel name yako, jina la channel, ukaweka channel ID, video yako, lakini na habari kidogo kwa ufupi kuhusiana na hiyo channel yako, alafu utapost na utaipublish. Sisi tutaipublish, tutaiapprove, alafu tunaipublish hapa, itaonekana kama hizo zilivyokuwa zinaonekana. Lakini vile vile tunaangalia unaweza uka switch mode nyeusi, wengine hawataki weupe, muonekano mweupe, basi unaweza uka switch hapa upate muonekano mweusi. Ila tunaona kuna mining and construction jobs. Tuna post vile vile kazi mbalimbali za madini ya masuala ya mining pamoja na issue ya construction, tuna base hapo tu. Kwa hiyo unaweza kutembeleaga mara kwa mara kuangalia ni kazi gani mpya ambazo zilizoona, lakini hata mwenyewe unaweza ukapost, unaweza ukasaidia kuposti kazi kama umeipata source sehemu fulani. Unabonyeza hapa new job, alafu utaandika position ya kazi, unaandika employer, alafu utaandika deadline yake, unaandika na country, nchi gani, kwa sababu tunaruhusu nchi za kazi za nchi zozote zile ambazo kama zimetangazwa. Na ndio maana tupo kwa ajili ya kusaidia hata wafanyakazi mbalimbali kama watu wanataka kuapply hizo kazi. Alafu kisha utaweka hapa linki ya hiyo kazi inakopatikana, utaipaste hapa chini ili kusudi mtu anapobonyeza hiyo kazi ikiwa displayed kwenye page yetu, basi mtu atakapobonyeza inampeleka direct moja kwa moja, atakapo read more hata itampeleka direct moja kwa moja kwenye page husika na kuanza kuapply hiyo kazi. Kwa hiyo tunasaidia vitu mbalimbali kwenye hiyo Smart Huduma, na ndio maana tumeita Smart Huduma. Lakini hapa tumebase kwenye masuala ya mining and construction, zile kazi zote. Na ndio maana vile vile hata utakapotuma basi tuta approve hiyo kazi yao kama ni kweli. Ila vile vile tuna apply job membership. Hawa masuala ya kazi tunasaidia masuala ya job connection, tunaweza kuconnect kwenye kazi, na ndio maana tumeweka hicho kipengele cha apply job membership. Kwa hiyo unaweza ukajiunga kuwa mwanachama wetu. Tunajua kuna wengine wako mbali sana, wengine unajikuta ni ngumu sana kusikia sikia habari hizo za kazi. Kwa hiyo tumeamua kuwasaidia wanachama. Kwa hiyo unaweza ukajiunga hapa, ikafungua hiyo dashboard, ukasoma hapa mambo mbalimbali, kuna utangulizi, kuna faida, kuna kujiunga kama ndo unataka kujiunga, popote pale unaweza ukabonyeza hapa ukaanza kujiunga. Lakini vile vile ukafanya malipo umo, utaona vigezo na masharti, kila kitu kwenye kuhusiana na wanachama. Ila vile vile unaweza ukabonyeza hapa ukaona kazi ambazo tulizozituma. Kwa hiyo unaweza ukaona kazi nyingi ambazo tulizozituma. Tumesema tunabezi sana kwenye masuala ya mining and construction za ndani pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo ukiwa mwanachama basi tunaweza kukuapplyia bila wewe mwenyewe hata kujua. Kwa hiyo tunaweza tukakutumia nafasi ya kazi, tunakupa tu taarifa kwamba tumekutumia sehemu fulani. Ila vile vile tunaona kuna menu hapa ambayo ya masuala ya online services, masuala ya management system. Kuna mifumo mbalimbali ya kiserikali hapa kwa wale ambao wanatumia mifumo ya mitandaoni moja kwa moja. Kwa hiyo kama linki hawazijui basi wanaweza wakaingia hapa wakazipata mifumo moja kwa moja ya direct. Kama anataka masuala ya fedha na kodi, basi akibonyeza hapa anaona kwamba je, anataka mfumo gani kwenye masuala ya fedha na kodi. Kwa hiyo akikliki huu mfumo itampeleka moja kwa moja kwenye mfumo husika. Kama anataka masuala ya elimu, basi ataangalia ni mfumo gani wa elimu ambao anataka. Na vile vile akikliki basi itampeleka kwenye mfumo moja kwa moja husika. Kwa hiyo tunarahisisha, tumeziunganisha zile linki ili kusudi mtu kwa access kiurahisi zaidi. Lakini kuna baadhi ya government services zingine kama hizo. Kwa hiyo zote hapa tunazungumzia ni management system mbalimbali za kiserikali, hata taasisi za binafsi. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukaikliki unataka mfumo gani, tunarahisisha kiurahisi. Ila vile vile tunaona kuna online training.
Tunatoa kozi ya kompyuta vile vile ya mtandaoni. Kwa hiyo unaweza ukakliki menu online training ikakufungulia hiyo dashboard yetu ya online training. Hapa kuna login. Kwa hiyo inategemea kama tayari umeshajisajili, utachagua kozi ambayo uliyojisajilia, alafu kisha chini utachagua hiyo category ambayo ya kozi yako, kisha utaingiza email yako, utaweka password, uta login. Lakini endapo kama ndo hujajisajili, ndo kwanza kabisa unataka kujiunga kwenye mafunzo ya mtandaoni ya kompyuta, basi utabonyeza sign up, alafu utajaza zile taarifa zako, utachagua kozi ambayo unaitaka, kuna nini, utajaza taarifa zako. Ila vile vile hatujawasahau wale wa masuala wanaotaka kujifunza online hacking, wale watu ambao wanataka kuwa hacker. Wengi sana hapo waga wanataka kujifunza masuala ya hacking. Kwa hiyo tuna ethical hacking course ya online. Ukikliki pale ethical hacking course online, basi utasoma hinti mbalimbali au utasoma mtandaoni, utajifunza namna ya kuwa hacker, una kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kuna tutorial mbalimbali ambayo tumekuwekea pale. Kuna vitu vingi kwenye Smart Huduma. Ila vile vile kuna menu ambayo tunasema stolen phone, simu ambazo zilizoibiwa. Wengi wanahangaika hapa. Kama umeibiwa simu, basi una click hiyo menu uone namna gani unaweza ukatafuta simu yako na kuipata. Tunazo njia mbalimbali ambazo za kuweza kuipata simu yako iliyoibiwa. Kwa hiyo unaweza ukakliki pale ukasoma vitu gani ambao unatakiwa kuvifanya au ni application gani ambazo unatakiwa kuzitumia ili kusudi uweze kuitrack simu yako. Ila vile vile tuna menu mbalimbali ambazo kama unaweza ukablock simu yako. Kuna mwingine anataka kuomba kublock simu yako kwa kutumia email number kama simu yake imeibiwa au kupotea. Kwa hiyo anaweza akakliki hiyo menu ya hapa kublock hiyo bahati nzuri tumeweka video, kwa hiyo unaweza ukaklik hiyo video ukaisikiliza namna na hizo njia ambazo unaweza ukablock hiyo simu yako. Lakini vile vile tuna menu mbalimbali, kuna kama CV and resume. Kuna watu CV zao sio nzuri sana, hata haziivutii, hata ukimtumia mtu hazivutii, lakini kuna CV zingine zimekaa vizuri, muonekano wa CV inaweza kavutia vile vile. Sasa sisi ni wabunifu wazuri sana wa kutengeneza CV kwa gharama nafuu zaidi. Kwa hiyo ziko hapa CV mbalimbali ambazo unaweza ukachagua sample alafu ukatuma taarifa zako. Ukishatuma sisi tutaangalia, utawasiliana na mtoa huduma, alafu tunaweza kukutengenezea CV iliyokuwa nzuri, yenye mvuto na yenye mpangilio mzuri, na tunaweza tukakupangilia na vyeti vyako vikawa sahihi. Hata unapotuma sehemu ya kazi, basi angalau unamconvince yule ambayo mtu ambaye HR labda anayekufanya short list wa hiyo CV yako. Kwa hiyo ni rahisi hata kufanywa short list, lakini kama CV ambayo haeleweki ni issue kidogo kumvutia. Sisi tunatoa hiyo huduma. Kwa unaweza ukapitia hapa afu ukatutumia. Lakini vile vile kuna masuala ya company profile. Kuna mwingine anataka kujua habari au taarifa za kampuni yetu, Ajakai ICT iko vipi, basi anaweza akaenda pale kwenye company profile alafu akasoma, kiko kitabu kizima cha kampuni yetu. Kwa hiyo unaweza ukasoma hapo ukaona tumeanza mwaka gani, habari kwa ufupi na vitu vingine vingi ambavyo utasoma mwenyewe. Hiyo ni Smart Huduma. Kwa hiyo yani viko vitu vingi sana ambazo tunaweza tukaeleza, siwezi nikamaliza, lakini viko vitu vingi hapa naelezea tu vile ambavyo vya msingi, vile vya muhimu vinavyopatikana kwenye Smart Huduma. Nafikiri mwenyewe ukitembelea au ukiingia unaweza uka access hivyo vitu mbalimbali kwenye Smart Huduma. Ila hatujaacha kubadilisha lugha. Tuna sehemu pale ya kuteua lugha. Unaweza ukabonyeza lugha ambayo unaitaka, unataka lugha gani. Kwa hiyo kama ni Kiswahili basi utakliki Kiswahili itabadilika, kwa sababu kuna mwingine tumejua kwamba hawajui Kiingereza, basi unaweza ukakliki pale kwenye language kuchagua lugha, ikabadilika hiyo page yako lugha ambayo ile unaitaka. Kwa hiyo utasoma vizuri kwa kile ambacho lugha ambayo ulioelewa. Kwa hiyo lakini ndio maana hata kwenye kuchati tunaruhusu kwamba hata kwa Kiswahili unaweza ukachati, Kiingereza tunatumia lugha mbili, Kiingereza pamoja na Kiswahili, na tunakujibu kama kawaida. Lakini vile vile unataka kulipia, tuna malipo kwa kutumia mifumo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza hapa chini kabisa ukaangalia unataka kulipa kwa mfumo gani. Kwa hiyo unaweza ukalipa kwa kutumia lipa namba ya simu, kwa mifumo ya simu, lakini vile vile unaweza ukatulipa kwa kutumia PayPal, unaweza ukatulipa kwa kutumia NMB Bank. Kwa hiyo utachagua ule mfumo ambao unaotaka kutulipa sisi, alafu kisha utapewa maelekezo jinsi ya kulipa. Kwa mfano kama hapo jinsi ya kulipa kwa simu, tunalipa namba ya Tigo Pesa. Kwa hiyo nayo utaona, lakini kama hujui Namna ya kutulipa, namna ya kulipa kwenye Tigo Pesa utabonyeza hapo, alafu utaona namna ya kulipa kwenye Tigo Pesa. Kwa hiyo mitandao yoyote inapokea hiyo lipa namba yetu ya Tigo Pesa. Kama una Tigo Pesa, una M-Pesa, una Airtel Money, HaloPesa, kwa hiyo zote mifumo yote inatumika kwenye hiyo lipa namba ya Tigo. Kwa hiyo ukiambiwa ufanye malipo, basi utaenda hapo chini, utabonyeza, utaangalia namna gani ya kutulipa sehemu yoyote ukiwa. Kwa hiyo unaweza, na maana tumeweka mifumo mingi hapa ya kulipa. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka mfumo gani ya kutulipa. Asante. Unaweza kututembelea ili kusudi kupata huduma, maana siwezi nikamaliza zote, ziko huduma nyingi sana kwenye hiyo Smart Huduma. Kwa hiyo nimeamua kuelezea tu kwa ufupi ili watu muone ndani ya Smart Huduma kuna vitu gani. Kwa hiyo wale ambao wenye changamoto ya wasala ya IT, basi unaweza ukapigwa sana hela zako kwenye mitandaoni, mtu unawasiliana naye, mwisho wa siku unamrushia tu hela, alafu hakuna huduma yoyote ambayo inakufanyia, amepita kule. Kwa hiyo lakini sisi tunajali sana mteja. Unaweza ukaingia kwenye Smart Huduma ukachati na sisi tukakuhudumia. Wakati mwingine unaikuta tunakuhudumia, lakini tatizo litakapoisha au tatizo tutakaposolve unatulipa ile gharama, au unatoa gharama nusu alafu then baadaye unamalizia. Kwa hiyo tunajali zaidi uaminifu, lakini na mteja lazima ajenge uaminifu kwetu na sisi tutajenga kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta tunakuwa kitu kimoja sana.